Naam, basi ni baada ya kilio cha watu wengi zaidi kukosekana kwa zile movie kali kama hizi, kukosekana maudambu udambu, yani watu walimisi mautamu kama haya. Basi mimi nikutoe hofu tena kwa mara nyingine tena, ni kutoka kwenye kampuni safi kabisa D Collection Movies. Hii ni kampuni safi, kampuni inakuletea zile movie kali ambazo zimetulia. Cheki mambo hayo. Hii ni picha moja kati ya picha kali kabisa katika mwaka 2022. Ni picha moja tamu kinyama, wanaita Vaga Hero. Mwana mambo ya sasa.
的游戏吧。
Basi picha inakuja kuzungumzia mambo mengi zaidi, lakini kikubwa zaidi utakuja kuona jinsi ambavyo watu walibadilika akili baada ya wakati huo kushuka vishanga fulani hivi kutoka mbinguni. Hatimaye waliweza kuvinasa wale watu wanajiita watu wabaya, mashetani. Mwana mambo ya sasa. Wakataka kufanya matumizi pia mabaya ili kutaka kuhakikisha wao wanajinufaisha. Sasa kuna watu wanajiita Vaga Hero, yani hao ni hatari kulikoli.
我请回天珠。
Walisema ikita haitakaa kuwezekana kabisa. Walipambana usiku na mchana ili kutaka kuhakikisha kwamba usalama wote upo tu. Hii ni picha kali, ni picha moja tamu kinyama, hii si ya kukosa. Wanaita Vaga Hero, bonge la picha tamu kwelikweli.
我将真心托付。
Basi ndani kuna mahaba mazito, ikimaanisha mapenzi ya ukweli, lakini pia ndani kuna maudambo wote. Enye leta upumbavu wako watu tukunyosha. Hii hapa wanaita Vaga Hero, picha moja tamu kinyama. Mwana mambo ya sasa. I say ni picha ambayo utakia hata mara moja kuikosa. Jitahidi kwa namna yoyote ili uweze kupata nakala picha tamu kabisa, wanaita Vaga Hero, picha moja kali kinyama. Nikukumbusha tu ni 06 920 12 885. Hii hapa wanaita Vaga Hero. Noma sana, sio mchezo.
Basi wanamwita kijana Ali Studio, hana tatizo, anapatikana pande za pale Dodoma. Huyu ni mkali wetu na ni wakala wetu ambaye anapatikana pande za Dodoma. Anauza movie zetu zote kali za ukweli kabisa, mtoto kama kawaida. Ali Studio anauza movie love story, zile single kali, season safi kabisa, pia zile movie za action za kutisha na mambo haya. Muone Ali Studio, au sio? Pia unajipatia flash disk posters za ukweli zile za kisasa. Basi wanafungua application mbalimbali kama WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter pamoja na Snapchat. Kwa hiyo kama una shida basi uko pale Dodoma unaweza kumtembelea mtu huyu. Anapatikana mradi Salama maili 2 karibu kabisa na kwa mtumia juani pale. Kwa namba za simu basi unaweza kumpigia simu hii hapa kama uko pale pande za Dodoma ukapata mzigo wa jumla rejareja na maendelezo yote ya kuanzia siku za Jumatatu na Jumanne. Anaitwa Ali Movie Studio, ni pande za pale Dodoma kwa mtumia juani pale. Nyote mnakaribishwa. Episode 28 hii hapa, karibu sana. Au sio? Wewe tu. Okay, basi da. Hamna shaka mtoo, kama jinsi ilivyokuwa kawaida ni kwamba tunaendelea kupiga bao. Sawa, episode 28 hii hapa, bado tutakamua tukitembea na gap. Ni kutoka Louis Studio, lakini YouTube pale subscribe kwenye channel yetu Mafia Empire, au siandika Mafia Empire au unaandika Mafia Empire, basi utakuwa umeshafika moja kwa moja. Kitendo ule binti kuvaa ile cheni, nafikiri kwamba kumeleta madhara huko kwa ule mganga Kalmanzila Itongo na Itongo, balaa imezuka mjomba. Sei. Ilibidi kukagua kwa sababu kuna tatizo limetokea kwake. Yule mganga yule ambaye anatumia the black magic. Unaona hii? Black witch. Mama yule aliyemsaidia binti kurudisha nguvu zake. Unaona hii? Aliyempatia ile masikio.
무슨 일이 벌어지고 있...
Akasema kwamba kuna jambo lazima litakuwa limetokea hapa, tena ni jambo zito. Unaona hii? Hivyo ndivyo alivyokuwa amedai. Sasa anaanza kukagua vidonga vyake. Wapare wanasema vidonga. Unaona hii? Yaani vibuyu vyake. Unaona hii? Akagua ile cheni ya binti alikuwa amemnyang'anya siku ile. Unaona hii? Alikagua tena vizuri kabisa, kuna tatizo. Unaona hii? Sasa shangaa kuna nani hizo na waka ukiangalia hii cheni ina historia kubwa. Hii cheni ya yule binti ina historia kubwa sana. Kubwa. Unaona?
의 모든 이치를 꿰뚫고 있는 진실의 눈동자에
Sasa anaye jicho lake ambalo akishika hii cheni anasema hivi, huyu mmiliki wa hii cheni yuko wapi kwa sasa hivi? Hebu fungua njia nione kwamba yuko wapi, anafanya kitu gani? Mbona kuna mambo ambayo kwangu anakwenda tofauti hapa. Sasa anaye jicho lake moja hilo ambalo akiliangalia hapo, hilo hapo liko kwenye boksi, akiweka hiyo cheni kwamba mmiliki wa hii cheni yuko wapi sasa hivi, nataka nijue hata mahali anakoishi. Si akachungulia akamwona yule binti mahali anapokwenda ni wapi, alafu akagundua huyu binti kuna cheni nyingine amevaa. Unaona? Sei, balaa. Sasa huyu binti siku hiyo hakuwa nyumbani, lakini yule mganga amechungulia akajua kwao na yule binti kwamba ni wapi kupitia kwenye vibuyu vyake. Unaona mambo hayo? Hasa binti alikuwa na msela, walikuwa huku wanaangalia sinema, wana kazi ya kupigana madenda mbaya mbele za watu. Dereva wake anasema kwamba waache watu washangaa, sio vizuri eh? Watu wote wanaangalia hii issue. Basi inabidi sasa watoke, kwa sababu sasa wameshapandisha mzuka. Kama mnashanganye, basi wacha si tutoke namna hii. Wakawa wanatoka. Unaona? Jamaa akasema mdomo wangu vipi? Si ningeacha tu endelee kula raha na mimi nijionee kwa macho. Sasa kwa sababu mapenzi yamenoga maskini, wakaja mpaka huku. Dada amevaa ile cheni yake. Wakapita pita huku kwenye hilo jengo la sinema. Wakafika mahali bila kusoma, wakaingia kwenye lifti kwamba hiyo lifti kwa sasa haitumiki. Unaona iko chini ya matengenezo. Kwa hiyo ukiingia huko ni shida, utakufa bure. Wao kama ingia bila kusoma kwa sababu mapenzi ni ya ajabu. Unaona
그만해.
hiyo lift iko kwenye matengenezo. Kuna mahali ikifika inaleta tabu. Unaona? Sasa ikifika mahali inasababisha shoti ya umeme. Jamaa anagonga hapo ili lift iendelee kwenda, sio anashuka eh? Akabonyeza tena. Sasa kitaalamu zaidi, lift zile za zamani zilikuwa ni hatari. Lakini za sasa hivi jamaa anamwambia kwamba hazidondoki.
걱정 마. 간단한 배선 문제.
Unaona eh? Nafikiri kwamba ni issue ndogo, muda sio mrefu unaona kila kitu kiko sawa. Hilo ndo tatizo. Mara kidogo hiyo lift ni mbovu. Jamaa anasema lift za sasa hivi waga zinaga shida, zinatengenezwa kitechnician zaidi. Unaona eh? Na hiyo sio kweli. Balaa. Tulia, ngoma inaenda spidi. Dada akazua. Akagonga kidole chake namna hii, ngoma ikatulia. Unaona eh? Na umeme ukarudi. Alafu akabaki ameshikilia hapo kidole chake, kitendo ambacho huyu mshikaji alishangaa, mbona binti ameweka mkono juu hivi inakuaje? Huo ndo uchawi wa binti. Akigonga vidole vyake namna hii, basi ndo inakuwa kama hivyo. Mambo hayo.
너무 무서워.
Anasema nimeogopa kweli kweli. Hakika ile tukio lilikuwa linaogopesha sana. Mambo hayo. Sasa kuna watu mafundi wanakuja wanashangaa.
분명 수리 중이라고 안...
Mbona hii wao wamekuja kutengeneza washangaa, mbona lift inafanya kazi imekuwaje?
다 내렸잖아.
Alafu walizima umeme pia, lakini umeme unawaka. Imekuwaje? Watu huyu bwana akamwangalia binti sana, lakini yote binti ndio alikuwa amefanya mambo. Maanake binti ni mchawi. Kamshika mkono, wanaondoka. Dada alipokuwa peke yake akawa anajiuliza swali, huyu mshikaji kanishtukizia nini?
설마 눈치 못 챘겠지?
Kajua kwamba mimi nina uwezo kiasi hiki au ama?
눈치 못 챘을 거야.
Lakini hapana, hajashtuka jambo lolote.
대부분 다 그러지 않나? 갑자기 엘리베이터가 떨어지면
Kwa nini ilikuwaje zilikuwa zinadondoka tu hizo lifti, lakini alipofanya hivyo ngoma ikatulia? Alafu ni kwamba zikifanya hivyo inamaanisha kwamba watu wanakufa, lazima mfie kwenye lifti ile. Lakini kumbe au na uwezo kiasi cha namna hiyo,
아무 말이 없었지?
mbona hakuongea jambo lolote? Alinyamaza tu.
Kweli walikuwa kwenye gari. Jamaa yuko ametulia siku hiyo, wakati anamchukua binti kumrudisha kule nyumbani. Jamaa alikuwa ametulia, alikuwa anaonekana yuko kimya kuzungumza jambo lolote lile.
그래.
Atakuwa amegundua nini?
인사했어.
Akamwambia ina maana kwamba basi mimi nina uwezo wa kimekaniki zaidi, eh?
아, 피곤할 테.
Lazima utakuwa umechoka, basi nenda kapumzike. Hivi ndivyo walivyokuwa wameagana. Anataka mpige busu, jamaa hakutaka. Binti anashangaa tu anafanya hivi, lakini alipofungua macho mtu alikuwa ameshaondoka. Kwa hiyo binti akajua au kanishtukizia nini, kwa hiyo ananikwepa na mimi nimeshampenda. Sasa nitafanyaje? Lazima Mungu wangu atakuwa ameshanigundua huyu.
나 이제 정말 어떡해.
Sasa akaona ngoja afanyeje. Anakuja kuangalia jamaa si anakaa hapo hapo, anakaa kwenye chumba cha jirani. Huyu mwenye nyumba huyu amegundua kitu gani? Huyu binti ana tabia kuzima taa, akifanya tu pep vidole vyake taa zinazima. Yeye hajaenda hata kwenye swichi. Akumbuka siku ile binti alikuwa kama vile amelewa mapenzi baada ya kukorogwa na ule mshikaji kipindi kile. Binti kila mahali akipita hizi taa zilikuwa zimezima, lakini akipita anawasha.
아, 뭐?
오늘 안에 물 마실.
Akamfumania binti siku moja, anafanya mkono hivi, anasema maji, pip, maji yanakuja yenyewe, lakini siku hiyo kukuwa kuna maji, kulikuwa na kahawa kwenye lifti. Alimfumania binti kwa kusikia sauti ya vidole, akakuta kabisa na mkono wa binti uko juu. Haya ni mambo ambayo anayakumbuka. Kwamba huyu binti akifanyaga hivi basi kunatokea masuala ya kimiujiza, siwe? Akifanyaga hivi
이게 뭐지?
anauliza kwa ni kitu gani hiki, kwani nini haswa hii hapa?
미쳤어요?
Akaambiwa ni kichaa.
어떡해요. 나가요, 어서.
Kwa nini umekuja hapa? Akakumbuka siku ile kuna jambo lilikuwa linafanyika pale, kwamba ndio maana binti alikuwa anamsukuma pale asiingie jikoni.
마녀 어쩌고
Akakumbuka
자기 혼자 잘났지. 있는지 없는지 당신이 어떻게 아는데?
uchawi, akaambia hivi, unafahamu kwamba wachawi kweli wapo?
어쩔 건데?
Kwamba wewe, akawa mkali kweli kweli. Maana jamaa alihisi kwamba kuna jambo linafanyika. Nini? Kitu gani?
내 세계를 얼마나
Kumbuka siku ile potamka uchawi pale mezani,
응?
게다가 총웅이가 딱 마녀잖아요.
chohoni mchawi, wakashtuka. Siku ile jamaa alipokuwa amezungumza Jayuk, akamkumbuka binti siku ile.
들으면 어쩌려고 그래.
Wewe mtu akikusikia kwamba unasema kwamba mimi ni mchawi, mtu akakusikia kwamba au akisikia huko kwamba unaniambia kwamba mimi ni mchawi, na jamaa anasema au kweli hawa ni wachawi?
생각은
Lakini mbona anakuwa na fikra za ki design design namna hii, inakuwaje? Hizi fikra za kijinga tu hizi.
응.
Mara bibi amekuja leo, amekuja kulipa kodi,
하지만은 날짜는 맞춰줘야 할 것 같아서 이거 가게세요. 확인해 보아요.
kodi ya duka lile la mgahawa.
주인인데 감사할 것까지는.
Kama unashukuru wakati ni haki yako kukulipa, inakuwaje? Alafu kwa ghafla bibi akawa ameona kuna jeraha fulani liko kifuani kwa huyu mshikaji hapa, huyu dogo hapa, jamaa akaficha.
내 사고가 좀 있어서
Anasema nilipataga ajali nikiwa mdogo. Binti mama akasema hata mimi nimeona. Lakini kuna kitu huyu bibi akagundua kuhusu jeraha la huyu kijana hapa.
하실 말씀이라도.
Kuna kitu kingine unapenda kusema? Akamwambia hamna kitu.
근데
Wewe nenda kapumzike. Unaona? Bala, nenda kapumzike. Basi bibi wakati anapotoka, unaona mambo haya.
Mlango wake haraka haraka, akakumbuka jambo fulani. Siku moja
혹시
kwanza, wakati bibi imetoka, huyu mshikaji alikwenda kwa specialist kwenda kuangalia hali yake na afya yake,
그런 것 같기도.
kwamba lile jeraha alikuwa nalo huyu bwana waga, jeraha lile sijui nini kilichokumkuta, na kwendaga kwa maspecialisti. Maspecialisti wanasema kwamba wewe huna jeraha lolote kwa ndani, hii ni alama tu. Dokta, ni kweli kweli kabisa, afya yako iko vizuri, kwa hiyo sina tatizo lolote kulingana na hiki kilichokuwa kimetokea, hata kuacha jeraha hapa kambia hakuna. Of course umekuwa ukiendelea kuangalia afya yako kwa takriban miaka 25. Una afya njema kuliko hata mtu yote ambaye tulishawahi kumfanyia vipimo. Yaani uko vizuri kwa sababu unajali afya yako mara kwa mara, kwenda hospitali kuangalia afya yako. Kama uamini zaidi unaweza kwenda kucheki kwa maspecialist wengine, lakini ukweli ndio huu.
칼에 찔린 흉터는 아니야.
Yaani kwamba
크게 칼에 찔렸다면 피부뿐 아니라 간에도 상처가 남아야.
kuna alama kwenye sehemu yake ya kifua, lakini hakuna jeraha lolote ndani ya mapafu yake au ndani ya kifua kule.
우주인의 한 가능한
Umejaribu kumskani, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuitwa jeraha. Kwa hiyo alama huyu mshikaji aliyokuwa nayo hapo kifuani ina historia ndefu sana sana, alishaenda sana. Ni kwamba ni alama ya takriban miaka 25 ilikuwa imepita.
의학으로 불가능하더라.
Hivi inawezekana kweli kwa haya maelezo aliyokuwa nipatia kwamba hakuna ndani, hakuna alama yoyote? Anatambua kwamba ni vipi ilivyokuwa siku hiyo. Dereva wake huyo hapa ambaye ni Sekretari Kim, sekretari wa director Ma,
남자 보는 눈이 완전 젬병이더라고요. 그래서 제가 다리 좀 놓으려고요. 얼굴은 저렇게 이뻐갖고 눈은
anakumbuka siku ya mwisho jinsi alivyokuwa anamsifia huyu binti kwamba ni vipi sijui hivi na hivi, mara siku ile jinsi mambo alivyokuwa, alafu anamuonea aibu, ndio maana anashindwa kugonga mlango. Yeye alikuwa ampigana mabusu, alafu jamaa akawaharibia, anasema wakatoka. Maanake ndio alikuwa anasema ili waache ile tabia. Hivi kwa nini mimi ninaingilia mambo ya huyu mshikaji? Sasa nitaendaje kuongea naye wakati mimi ni bosi, yeye ni bosi wangu, inakuwaje? Inabidi ajaribu tena kugonga mlango kwa mara nyingine.
공장 생산라인 증축 계획서입니다. 계획대로라면 연말까지는 정상적으로 수급을 맞추.
Yeye ni mtoa taarifa wa kila jambo, manake ndio kazi ya sekretari. Unampa mwongozo na ratiba ya bosi, unamkumbusha kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Sawa, ndio kama hivyo balaa.
초홍이 말입니다.
예? 초홍 씨요?
학교 다닐 때 이상한 사건 사고 때문에
Nataka nikuulize kuhusu habari ya binti kwamba ilikuwa kwaje kipindi kile,
졌죠. 그 이상한 사건 사고
ni mambo gani na matukio gani ya ajabu ajabu ambayo kipindi kile binti anakwenda shuleni anakuwa anahamishwa hamishwa shule. Sasa ndo nataka mchunguze huyu binti, nataka nijue,
안 되는데요.
초홍 씨가 눈에 보면 멀쩡하졌다고
anataka ajue ni kipi ambacho akaambia binti akifanyaga vidole hivi.
했던 양동이가 날아와
We, nasikiaga kwamba inakuaga ni shida, mambo ambayo huwezi kutarajia yanatokea. Hivyo ndivyo nilikuwa nimesikia kwa baadhi ya shule ambazo huyu binti alisoma alafu akahamishwaga shule. No mambo haya.
초홍 씨가 또 이렇게
Akifanyaga hivi kama siku ile.
섰다.
Wewe just imagine kwamba siku ile tulikuwa mgonga na gari lakini hakuumia, alikuwa mzima. Anafanyaga tu vidole vyake hivi.
초홍이가 이상합니까?
아니요, 이상하다.
Kwani huyu binti anaonekana kwamba ni mgeni wa ajabu? Akaambia watu wao mbona kwa kawaida mimi sidhani wala haonekani na tofauti yoyote ile.
그래서 제일 이상한 건 상무님이시죠.
Mtu ambaye ni mgeni sana ni wewe hapo. Manake kwamba sijui kwamba unachofikiria ni kitu gani. Tangu umeanza kunywa ile supu yale mabinti pale, bado issue ya miaka 25 yote unashindwa kuimaliza kuhusu swala lilikuwa limetokea kwenye ile nyumba uliokuwa umeinunua. Wewe ndio unaonekana mgeni, si yule binti. Sawa. Usimuingize binti watu kwenye matatizo bwana. Unaongea nini?
또 사모님이 아십니까?
Mamako akijua basi ataleta tabu kwamba umeshaanza kuhisia masuala fulani fulani.
많은
Ama mamako alishakwambia uachane na zile kumbukumbu za miaka 25 zilizokuwa zimepita. Kama alitokea ametokea, na kama ukumbuki kwamba ilikuwaje ukumbuki tu, wala usitaki kukumbuka kwa sababu itakuletea tabu. Sawa? Kaambia mambo ya kuhusu. Sawa? Weka kwa kutulia. Hebu tuangalie episode 29. Chapu, sipotezi muda, karibu sana. Lakini nataka nikusihi kwamba usiache kumtembelea kijana wangu ukweli kabisa wapo maeneo ya Chechi ni hapo mjomba huyo hapa.
Anaitwa kijana Idi Lemara, mtaa wa Chechnya. Kwa namba za simu hizo hapo unapata sofa za ukweli kabisa. Huyu chale anatengeneza sana sofa sana. Anapatikana Lemara hapo Njiro Lemara pale mtaa wa Chechnya pale. Ukipita pale utakutana na bango kubwa limeandikwa fundi masofa, fundi wa masofa wa ukwe. Ni kijana Idi kwa namba za simu ambazo unaziona kwenye tangazo hili. Basi ukimpigia simu unaweza tu kuulizia bei na ukaenda ukafanya ukaweka oda yako, basi hakuna tatizo kwamba unataka kitu kiko hivi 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 au sio, kina ukubwa gani, kitu ya ukweli ya kupendeza, basi ni fundi masofa ukweli kabisa. Kwa namba za simu hizo hapo ni maeneo ya Chechnya pale, au sio, mtaa wa Chechnya ya Lemara pale Arusha. Karibu sana. Episode 29 inafuata, hatupotezi muda, tunaonga mjomba. Karibu.
한 명,